Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu. Na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lina background nyekundu. Lakini ukishakwisha subscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Na leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza smoothie ya banana, nanasi pamoja na peanut butter. Ni smoothie tamu sana, tafadhali ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Utahitaji nanasi moja, hii ni medium size, ili ni nanasi ile la size ya kati, sio ile kubwa sana wala lisiwe dogo sana, liwe size ya kati. Chukua nanasi lililoiva, kisha utalitoa maganda na kulikata katika visehemu vidogo vidogo, yani utakata katika vipisi vidogo vidogo. Nikukumbushe tu kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele, ni muhimu sana ili usipitwe na video yetu yoyote. Na kama bado haujatufuatilia katika social network zetu nyingine kama Facebook na Instagram, unaweza ukatupata kwa jina la BelsFarm Kitchen. Unaweza ukatembelea channel yetu kwenye pages zetu ukatupa maoni, labda nini ungependa kitengenezwe au nini turekebishe, itatusaidia sana sana sana. Vile vile unaweza kutusaidia kukuza channel yetu kwa kusubscribe, ni muhimu sana, ni support kubwa sana. Lakini vile vile kwa kulike video hii na video zetu nyingine mbalimbali. Lakini vile vile kwa kushare na ndugu, jamaa na marafiki, inatufurahisha sana, lakini vile vile inasaidia sana kwa channel yetu kukua. Kwa hiyo utachukua nanasi lako, utalimenya na kisha utatoa kile kisehemu cha katikati ambacho ni kigumu na kuanza kukata katika vipisi vidogo vidogo. Kata katika vipisi vidogo vidogo ili wakati wa kusaga isikuchukue muda mrefu sana, lakini ujihakikishie vile vile ukisaga itamaliza, yani itasagika vizuri na kuwa laini kabisa. Kumbuka katika smoothie hatutachuja. Kwa hiyo jitahidi pieces ziwe ndogo ili msagiko uweze kwenda vizuri. Na kisha utachukua ndizi mbivu, hapa tafuta ndizi zilizoiva vizuri mbivu mbili kubwa. Utachukua ndizi zako mbili kubwa na kuzimenya na kisha kuzikata katika vipisi vidogo vidogo. Tafadhali usisahau kutufollow Facebook na Instagram, tunatumia jina la BelsFarm Kitchen. Na kisha utatumia peanut butter kijiko kimoja cha chakula. Peanut butter kijiko kimoja cha chakula. Na kama hauna peanut butter, unaweza ukatumia karanga zilizokaangwa vijiko viwili vya chakula. Na kisha utaongeza maziwa freshi, na hapo utaongeza maziwa freshi nusu lita. Kwa hiyo ni maziwa fresh, unaweza ukatumia yakiwa ya baridi au yakiwa ya vuguvugu, ni kutokana na jinsi unavyopendelea wewe. Utaweka yote katika blender yako na kisha utaanza kublend. Utablend mpaka uhakikishe imekuwa laini kabisa, usiwe na haraka sana ya kutoa. Utapause na kuendelea kublend, utapause na kublend mpaka uhakikishe imelainika kabisa. Kisha utachukua glasi zako au chombo chako chochote unachotaka kutumia, kikombe chochote, na kisha utamimina tayari kwa kunywa. Ukitaka iwe na ubaridi zaidi, vivyo unaweza kuweka kwenye friji ikapoa, ikapata ubaridi zaidi. Ni tam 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 sana, nzuri sana kwa afya, nzuri sana kwa watoto, vijana, watu wazima, wazee, watu wa marika yote. Tafadhali tu usiache kusubscribe ili usipitwe na lolote, lakini vile vile kujaribu recipe hiyo ni nzuri na nyepesi na mahitaji yake yanapatikana katika kila familia. Na kama bado hujaangalia recipe zetu nyingine, unaweza ukaangalia recipe hii inaonekana hapo kwenye video yako kwa kubonyeza video inaonekana upande wa chini wa kushoto. Video ya chini ya kushoto ambapo inakuonyesha kwa kimshale. Hiyo ni juisi ambayo ni juisi tamu sana ya nanasi, machungwa na tangawizi. Unaweza ukaiangalia mwanzo mpaka mwisho, natumai utaenjoy na utengenezaji wake ni rahisi kabisa.